Madalali hawa ndio watu ambao wanasababisha wakulima wanauza viazi vyao, na hawa ndio wanaojua gari gani zinaenda kubeba viazi sehemu fulani. Na tunaunganisha na tukio la jana lililotokea usiku, ni kwamba gari za viazi zilikuja sehemu ambayo kunatengenezwa barabara. Mchana zikiwa zinapita barabarani huwa zinaonyeshwa njia za kupita kwa kutumia vibendera, lakini jana usiku zimekuja zimekuta magogo yamewekwa, na magogo haya ni miti iliyokatwa kwa ajili ya kutengeneza barabara. Wale wenye gari, gari limeshajaa mzigo, limekaa katikati ya barabara, linasubiri namna gani yale magogo yatatolewa ili lipite. Akitoka dereva kwenda kwa ajili ya kuangalia lile gogo, ndio walikuwa wanamkamata, wanampekua, wanamtandika viboko. Imefanyika zoezi hilo, kuna magari yalikuwa mengi yamejipanga yakisubiri kuwa kulikoni kuna nini. Na matokeo yake haya magari hayawezi kupita pembeni ya barabara kwa sababu ya uzito wa viazi yaliyokuwa yamebeba. Na gari lilikuja gari moja la maji Kitulo. Hili gari ndio naona walikuwa wanaliongelea wakasema hili hapa limekuja. Ina maana walikuwa wanasubiri gari ambayo imetoka kwenye mauzo ya maji, na hapo kweli iliweza kuchukuliwa kiasi cha 800,000 na watu wengine walichukuliwa kiasi cha pesa, na matokeo yake pesa zilichukuliwa kiasi cha milioni 1.5 kwa watu wote hao, isipokuwa madhara kwa binadamu hayajatokea kusema mtu amepelekwa hospitali, na magari ni mazima, tumeenda yameondoka, wameendelea na shughuli. Na sasa hivi nilikuwa kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha tunapanga vizuri na madalali, na hawa ni kundi la madereva tulikuwa tunaongea nao kwa ajili ya kuhakikisha kama wana lolote ili tushirikiane nao la kuboresha namna wanavyoenda huko vijijini kuchukua viazi, tuweze kujua namna gani tutashirikiana nao. Na hapa tumepata mawazo kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa madalali, kutoka kwa madereva. Wameongea yale ambayo yanawasibu, na sisi jeshi la polisi tunaamua sasa hivi kupanga mpango shirikishi ambao umewahusisha na wao katika yale mambo walioyaongelea, ili tuhakikishe hawa madereva wanaenda kuchukua bidhaa zao salama na wakulima walioko huko shambani waweze kupata fedha zao salama. Ndio nia na madhumuni tuliokuwa tunaongea hapa. Hatukatai tukio limetokea na tunajipanga kuhusiana na haya yanayotendeka.